Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya H Baba, au sio kitu ambacho amekifanya this time ni kwamba tu ni kitu ambacho kimemkuta H Baba mara tu baada ya kuhama gang kutoka Wasafi, kutoka Konde Gang na kwenda Wasafi. Tuliona ghafla tu H Baba bwana aliamua kumunfollow Harmonize na akaamua kumfollow Diamond, na pia vile vile akaamua H Baba mpaka kuweka profile picha ya Diamond Platnumz. And then baada ya hapo matunda ambayo ameyapata nilikuelezea pia faida ambazo amezipata, akagain takriban follower almost 16,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo ni kwamba vile vile ni kwamba watu wa Wasafi wakaanza kumsupport, yani mashabiki wa Wasafi wakaanza kumsupport kwa sababu alikuwa anamsupport Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi. Baada ya hao yote kutokea bwana, mwisho wa siku tukaja tukaona kwamba H Baba bwana akapata nafasi. H Baba akapata nafasi ya kualikwa katika sherehe ya Zuchu. Yani H Baba akaalikwa katika sherehe ya Zuchu, yani na yeye pia akawa ni moja kati ya watu ambao wageni waalikwa. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba H Baba bwana ikabidi afunge safari kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, na lengo la kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuja kuwatenda au kuja kuhudhuria katika sherehe hiyo ya Zuchu ya Mahaba Ndindindi ambayo ilifanyika mnamo mwezi huu wa pili tarehe 14, yani siku ya Valentine's Day pale Mlimani City. So baada ya H Baba bwana kuja huku, ni kwamba inasemekana kwamba alipofika tu hapa Dar es Salaam alinyimwa tiketi ya kwenda, yani ile entrance, yani tiketi ile ya entrance, na ndio hapo akabidi aflip abadilishe haraka haraka profile picha, akaweka picha ya Harmonize, akaanza kufollow watu, yani kama vile akaanza kujirudi fasta, ni kutokana na issue hiyo ya kukataliwa huku na Wasafi. Na hapo ndipo tukaanza kumuona tena H Baba akaanza kusupport Konde Gang, and then baada ya hapo tena tukaona akaanza kusupport na wasanii wengine ikiwemo Marioo, Baba Levo na wengine wote. Ni kama vile H Baba bwana amekosa sehemu ya kushika, anaruruma. So Wasafi wenyewe siku ya sherehe ya Zuchu au show ile ya Zuchu ya Valentine's Day ya Mahaba Ndindindi ni kwamba wamefanya interview kama vile watu ambao wanafanya kazi katika kampuni hiyo ya Wasafi, hususan katika redio ya Wasafi FM na Wasafi TV. Namzungumzia hapa Baba Levo pamoja na Diva, wote bwana wamemkataa. Sio hao tu, mpaka Masha Love naye pia amemkataa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba H Baba bwana amekataliwa WCB, na pia vile vile amekataliwa Konde Gang. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo, yeye amefunguka mambo mengi sana. Amedai kwamba kwanza kabisa sasa hivi itabidi wawe makini pale Wasafi, wasio wanapokea watu tu ambao wanawasupport, wengine wanawasupport kinafiki au kuna shida au kuna kitu wanataka, ndio maana. Na Baba Levo amesema kwamba inatakiwa sasa hivi wao wanawaangalia sana hawa watu kwa undani. Hebu msikilize hapa.
Waambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bana? Kwa sababu kwa ninavyomuona H Baba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5, ni waambie Wasafi.
Yeah, so H Baba amedai kwamba kwa jinsi H Baba, sorry, Baba Levo amedai kwamba kwa jinsi H Baba anavyomuona wakimpa kiasi hicho cha pesa ni milioni 4.5 kwa sababu ameonekana kama ni mtu ambaye anaweza kubadilika muda wowote, saa yoyote, anaweza kumsaliti mtu akahamia upande mwingine. Hivyo basi amedai kwamba kwa jinsi anavyomuona H Baba, unaweza kwa milioni 4.5 tu anaweza akamuua hata Harmonize. So hii ni issue ambayo inaonyesha kwamba jinsi gani H Baba sio mtu wa kuaminiwa tena popote pale alipo, bila kujali kwamba anasapoti wapi. Yaani watu ambao sasa hivi anawasogelea H Baba watakuwa wamekosa uaminifu naye kutokana na hiyo situation ya kuonekana kwamba sio mtu wa kuaminika tena kutokana na hili tukio ambalo amelifanya. Maana ghafla tu tulimuona kwamba amemuhama Harmonize akaja kwa Diamond, and then ghafla tena akamuhama Diamond akaja kwa Harmonize, and then mwisho wa siku anajifanya tena anasupport timu zote mbili mpaka na wasanii wengine kama vile akina Marioo na Baba Levo mwenyewe wote anaonekana kama vile anawasupport. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba ile kiki ya H Baba bwana kama vile imemtokea puani, na sasa hivi bwana H Baba yuko katika wakati mgumu sana. Lakini sio huyo tu, pia vile vile Diva the Boss naye pia akiwa kama mmoja kati ya waandishi wa habari au wafanyakazi wa pale Wasafi FM na Wasafi TV, naye pia alizungumza ya kwake kuhusiana na H Baba. Hebu msikilize hapa Diva.
Baba alikuwa anaongea sana alafu tumekutana. Mimi nakumbuka kati na join Wasafi alikuwa sema, oh Diva sijui nini nini, Diamond sijui na yeye wana kesi. Mimi kanamwangalia tu. Kwa hiyo njaa kule itampiga njaa atarudi huko.
Okay.
Amekuja.
Kwa hiyo niambie H Baba njaa ndio ilikuwa inamsumbua.
Of course njaa, kwa hiyo hamna hela pale Konde Gang.
Sawa, juzi Kipi ambacho kinafanya useme hivyo kwa Konde Gang hamna hela?
Hakuna, mimi nilikuwa Konde Gang na support, hamna hela pale, njaa tupo. Kwa hiyo tunamkaribisha Wasafi.
Yeah, so hayo ni maneno pia ya Diva the Boss, anadai kwamba Konde Gang bwana pale hakuna pesa, ni njaa tupu. Bwana mambo ndo hivyo jinsi yalivyo. Lakini pia vile vile bwana tumecheki hapa baadhi ya maoni, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kuna mtu hapa anaitwa Happy 8750 amesema wadada wengine hawana hata aibu, hata kama uchawa lakini sio hivyo, eti H Baba njaa. Hivi wewe dada unamwambia H Baba njaa, wewe unamaanisha una maisha gani mazuri ya kumshinda H Baba? Acha dharau. Kuna mtu hapa anaitwa Reese Roma anasema bwana jamani, huyo Diva sasa alivyo usoni kama mama Andendekise wa Chunya. Ameandika hivyo, ni Diva hajapendeza kabisa usoni kama mama Andendekise wa huko Chunya Mbeya. Akaweka hapa emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Balotelli Mnyama anasema kwamba bwana, sikubaliani na maneno ya Diva. Walipo wao ndipo ulipo Konde. Jamani, mjengo mzima Mbezi Beach alafu hana hela. Tuteme mate chini. Tumuogope Mungu. Diva usiseme hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema, hapa anaitwa Amina 2020 122 anasema bwana, hivi huyu Diva ana watoto wangapi? Yaani kakomaa uso. Utafikiri zege la miaka 40, kama mzee wa miaka 48, hata mtoto hana. Huyu amekuja kumkandia Diva. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa New Story anasema bwana, ila siku Diva wa Clouds na Diva wa Wasafi wakikutana, huo ugomvi sio wa nchi hii. Yaani wanasema kwamba Diva amekuwa mtu tofauti kabisa. Kuna Diva wa Clouds na Diva wa huku Wasafi. Kuna mtu anaitwa Vitanda amesema kwamba bwana, jamani, umeona mwanamke wa mahali ya bilioni 10, sura imemjaa, sura imemjaa uso mzima. Ameandika hivyo kwamba sura imemjaa uso mzima. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Ashley 95 anasema kwamba bwana, Mungu nisamee kwa kuona umewapendelea wengine, mimi umenisahau. Kumbe watu wana sura nzito kama magimbi. Baba, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba ila Diva amezeeka sana jamani. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa SSRTZ amesema kwamba bwana, hata wewe wakati upo nje ya wachafu uliwachafua pia. Huyu hapa Hansi Magazi anasema bwana, ndio madhara ya chanjo imeanza kufanya kazi sasa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, nyie njaa hizi tutafute pesa ndugu zangu. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. So maneno ambayo amezungumza Diva, kuna watu wamekuja wamemuunga mkono, kuna watu ambao wamekuja wamemcrush, lakini pia vile vile kuna watu wamekuja kumzungumzia yeye mwenyewe Diva muonekano wake akidai kwamba amezeeka na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.